Na madhara ya hiyo vita ni kwa jinsi gani waweza ukapita alafu ukatoka salama dhidi ya vita na madhara ya maneno yanayorushwa kinyume na wewe katika jamii tunazoishi, katika ofisi zetu, katika shule zetu, kwenye nyumba zetu. Pengine tuko nyumba za kupanga, tunaishi wawili watatu, lakini tuko na watu ambao wanarusha maneno, wanakurushia maneno, alafu yale maneno yanarushwa kinyume na wewe, si ya kweli, si ya kweli, ni maneno tu kwa ajili ya kukudhuru, kwa ajili ya kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Andika hii pointi, mtu wa Mungu. Maneno, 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 silaha inayotumika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, nimekuwa nikiwaambia hivi, mimi sio huyu niliyevaa gauni hapa. Mimi ni huyu ninayeongea, huyu anayetoka huku ndani, huyu roho aliyeko ndani yangu, huyo ndo mimi sasa. Sasa silaha ambayo inatumika kumpata huyu wa ndani, utu wa ndani. Tulijifunza mwanadamu anayo maeneo matatu: anao mwili, anayo roho, alafu anayo nafsi. Sasa vita vya mwili, tutanyanyua panga, tutanyanyua ngumi, tutanyanyua labda risasi, tutanyanyua chochote ambacho kinaweza kudhuru mwili. Lakini kwenye vita vya roho, vya rohoni, tunatumia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo pointi, yani ujue, ukiona siku ambayo umerushiwa maneno katika mwili, ulipaswa urushiwe silaha yoyote, labda panga, labda mkuki, labda gongo, labda kirungu, kile ambacho kinapora huu mwili. Sasa huku kwenye roho, huku kwenye roho, silaha inayotumika iwe ni Mungu, iwe ni shetani, iwe ni wanadamu, contact ya kufika, mawasiliano au jinsi ya kufika kwa huyu wa ndani huwa ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka muelewe, yaani hiki kitu kiishe, kiishe. Kwa hiyo ukiona yametokea ujue, ingekuwa katika mwili ilikuwa huyu mtu anirushie gongo, ingekuwa katika mwili huyu mtu alikuwa nikate na panga, ingekuwa katika mwili huyu mtu ilikuwa nimwagie hata maji ya moto. Lakini huku ndani anafikaje? Huwa silaha inayoachiliwa kumjeruhi wa ndani, inayoachiliwa kumponya wa ndani, inayoachiliwa kumwathiri wa ndani huwa ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwa jinsi gani? Ni kwa jinsi gani? Niliwaambia mimi napenda tupate kitu tutoke hapa. Napenda tuelewe, tusiende na misisimko. Neno la Mungu liko, lakini ukichimba zaidi kuna vitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio silaha inayotumika. Hakuna silaha yoyote ambayo inaweza ikagusa mtu wa ndani, huwa ni maneno. Kwa hiyo kama ni Mungu anatumia neno, atasema na wewe kupitia neno, atakuponya kupitia neno, atakufariji kupitia neno, anaingia kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani naye anatumia neno, na yeye atatumia maneno makali yatakayokuchoma, yatakayokuumiza, yatakayokuvunja moyo, yatakayokukatisha tamaa, yatakayokusababisha mwingine mpaka upate maradhi. Kuna mwingine mpaka anadondoka, alipigiwa tu simu, aliambiwa nini. Kuna mwingine anakufa hapo hapo, hata hatujui aliambiwa nini. Tunaanza kutafuta namba ya mwisho aliyopigiwa ilisema nini, tunaipiga, tunaambiwa kapigiwa simu, kaambiwa majibu yake hospitali kwamba yametoka na kansa. Alivyosikia tu kadondoka. Majibu huyu ameambiwa baba yake mzazi amefariki, kadondoka. Kwa hiyo kinachokuja kumjeruhi mtu wa ndani ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu nao wanatumika pande mbili. Niliwahi kufundisha somo nikasema hivi, unajua kama unatafutwa? Nikasema katika maisha haya tunatafutwa.
Unatafutwa na Mungu, unatafutwa na wanadamu, lakini unatafutwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kwa wanadamu kuwa makini. Kwa wanadamu Mungu anawatumia watu, lakini kwa wanadamu shetani naye anatumia watu. Kwa hiyo unahitaji hekima sana ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kupambanua. Sasa namna sahihi ambayo unaweza kukabiliana na hii vita inapoachiliwa kwako, hizi silaha zinaporushwa kwako, lazima zikujeruhi. Inategemea imerushwa ya namna gani, itakujeruhi. Tunachoangalia leo sasa ni kwa jinsi gani tunaweza kupona haya madhara na hii vita, alafu tukabaki salama, lakini tukabaki ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu tukishinda ni hatua, anasema utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi ukapanda ukaenda mahali kabla ya kupigana, hiyo haipo, sio kimungu. Ili uende hatua nyingine lazima upigane, na ukipigana ili uende hatua nyingine kwa Mungu lazima ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kanisa la Mungu, mtoto wa Mungu uliyejitia nguvu bila kujali madhara, leo Mungu akusaidie katika hili. Ikirushwa uwe tayari, lakini ujue nahitaji ushindi. Ikirushwa vita ile, madhara yasikupate, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mwaka wa 80 kama kuna watu waliokuwepo, nakumbuka shuleni mwalimu alikuwa anatufundisha kwenye somo la siasa. Wakati huo tulitoka kwenye ile vita ya Idi Amin. Sasa ilitetemesha, sijui wenzangu, lakini mimi nilikuwa naogopa mno, nilikuwa mdogo. Sasa wakati huo vikatokea vita Urusi na Marekani na mataifa yale ya mashariki yale. Sasa mwalimu akawa anatufundisha akasema kule kuna vita. Nikaanza kutafuta kwenye ramani tuna umbali gani na hii vita, kwa sababu ya madhara yale ya Bukoba yale na Uganda pale. Nikaona kabisa wakikata hapa kwenye ramani hivi tumefikiwa, tukaambiwa chimbeni na mahandaki na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa yani roho juu, helikopta zikipita tumeshaingia kwenye vihandaki, tuko wadogo. Sasa alivyosema tena kuna vita vimetokea huko Urusi, vikawa vimenisumbua. Lakini mwalimu akasema lakini hivi ni vita baridi. Oh, vita baridi. Nikatamani kujua, ndio maana nakumbuka. Akasema ni vita baridi. Mimi napendaga sana kuulizwa, haijalishi ni wapi. Nikasema vita baridi, vile vya Uganda vilikuwaje? Akasema vile vilikuwa moto, maana vilikuwa vinapiganwa na silaha. Lakini hivi vya Urusi hivi vita baridi maana yake ni vita vya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uchokozi wa maneno yasumbue taifa hili, yadhalilishe. Akasema sasa madhara ya vita baridi huwa lazima vinaenda kuzaa vita moto. Vita moto sasa ndo silaha zitainuka, zitapigana. Kwa hiyo vita baridi. Kwa hiyo vita vya ulimwengu wa roho tuseme ni vita baridi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini matokeo sasa ndo yanakuja kuwa moto. Maana baada ya ule uchokozi na yale maneno, unakuta mpaka watu wanakuja kuuana. Unakuta mpaka watu wanakuja sasa kuingia kwenye mwili baada ya vita baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao ni mashahidi, mimi ni mmoja wapo ambaye nimepita kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na wewe ulikopita, Mungu akusaidie. Lakini najua akiachia somo hivi, kuna watu ambao wako hapo. Kuna watu ambao wametishwa sana, wametishwa, yani hata kulala mtu halali, shauri ya maneno. Kuna watu wamejeruhika, wako hapa katikati yetu tu wako. Kuna watu wameumizwa, kuna watu wamekata tamaa, kuna watu ambao hawaendi pale waliko. Lakini sasa tutaangalia nia hasa ni nini na lengo hasa ni nini katika vita hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia watu ambao wamefikia mahali pa kupatwa, pa kunaswa, alafu madhara ya kuwapata. Kuna watu ambao hawako katika laini yao sawa sawa na mpango wa Mungu kwenye maisha yao, kwa ajili ya maneno tu, kwa ajili ya maneno. Kuna mtu utakuta hata amenunua kakiwanja kake, Anataka ajenge nyumba yake. Akainuka jirani mwenye maneno mpaka mtu akafika mahali akasema, potelea mbali na hicho kiwanja, nimemwachia Mungu. Humwachii Mungu, umewezwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumwachia Mungu kilicho chako, wewe umewezwa. Hayo ndo madhara ya vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Shule, mtu anaamua mpaka anaacha shule,